Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi hapa jijini Nairobi. Wakenya wanaendelea kuandamana, wakiandamana kuhusiana na kifo cha kutatanisha chake mtazamaji wangu Albert ambaye aliweza kuuawa akiwa kwa mikono ya maafisa wa polisi. Na nimeona mtazamaji wangu kuna mambo mengi sana ambayo yameweza kutokea siku hii ya leo wakati maandamano yalikuwa yanaendelea. Ndio nataka tuweze kuzungumzia kwenye hii video. Na kwanza kabisa tuanze na hii ambayo mtazamaji wangu nimeona kuna gari ambazo zimesemekana kwamba GEN Z wameweza kuzichoma wakati maandamano yalikuwa yanaendelea. Inasemekana kwamba wameweza kuchoma magari, lakini nilikwambia kwamba wanafaa kufahamu kabisa kwamba wanadeal na watu ambao wamesoma zaidi, lakini pia wana ujuzi. Lakini pia mtazamaji wangu, sio wale watu ambao walikuwa wanadhani kwamba ni watu wa kawaida vile walikuwa wanafikiria, kwa sababu ukiangalia hapo kwa screen mtazamaji wangu unaona kwamba hizo gari mbili ambazo zimeweza kuchomwa ni KAR 936D na KBR 954G ambazo mtazamaji wangu wakiangalia kwa NTSA, online DCI wameweza kuangalia kwa NTSA na wakapata kwamba hizi gari ziliacha kufanya kazi kitambo sana. Kama hapo ukiona mtazamaji wangu unaona kwamba huyu kijana ya Atwoli ameweza kuzungumza na kusema kwamba they don't exist, hizo gari we are not surprised they want to frame us, shameless government. Huyo ni kijana ya Atwoli anasema kwamba hizi gari hazi exist kabisa, na wanataka kuwasema kwamba vijana ndio wameweza kuchoma hizo gari. Ukiangalia hapa Cybertech amesema kwamba KAR 936D ilitolewa kwa record 2017 na the number plate belongs to Isuzu 206 model Roll. Alafu KBR 954G removed from NTSA record in 2020, it belongs to a. So hizi gari zote ziliweza kutolewa kwa record ya NTSA kumaanisha kwamba haziko tena. So in short, hizi gari zimechomwa ili kwa kujaribu kuharibu vijana wa GEN Z wasemekane kwamba wao ndio wanafanya maandamano ya kuharibu magari na kuchoma gari. Kukumbuka vizuri, kuna mtu anajulikana kama Mike Mbuvi Sonko, former Nairobi governor, alituambia kwamba wakati wa 2017 wakati maandamano alikuwa Raila Odinga alikuwa anaongoza maandamano, alituambia kwamba walikuwa wanachoma gari ambazo hazifanyi kazi, wanazileta hapo karibu na town wanazichoma ili isemekane kwamba Raila Odinga ndio ameweza kuchoma magari pamoja na watu wake ndio wanafanya uharibifu. Lakini sasa Wakenya sasa hivi wamepita hiyo stage, mtazamaji wangu. Wakenya sasa hivi wamekuwa wajanja tena zaidi. Kwanza tazama vile mambo yamefanyika upande wa Nairobi siku ya leo, alafu tuendelee.
Justice for Albert. How long shall we wait for justice? How long shall we be killed in our own country? How long shall police continue killing people and no justice is done? We have taken these things as normal. It's normal for a person to lose their lives in a police cell. Just imagine a police cell. That is the most foul Act of killing that can happen in a nation. It's very wrong. Sir, some heads must roll. Lagat must go, and Lagat must not only go, he must go to jail. We cannot continue letting people power to get away with everything. No way. Justice must work both ways. Both ways. For the rich, for the poor, and for the powerful. We must demand for justice. And this government has reached to a point where anything can happen. Anything can be done and they get away with it. We have refused to address the root cause of our problems. That is why wanaua watu na
So mtazamaji, hivyo ndio mambo yameendelea hapa jijini Nairobi siku hii ya leo, siku ya maandamano kuweza kutafuta haki kwa huyu kijana ambaye anajulikana kama Albert ambaye aliuliwa kwa njia ya kuhuzuni tena zaidi, ya kushangaza ambayo imeweza kushangaza Wakenya wengi. In fact, mtazamaji wangu, huyu kijana ameuliwa kwa njia ambayo ni unyama tena zaidi, ambapo viongozi wote wa Kenya wote wameweza kubaki wakiwa kinywa wazi. Nani alifanya hicho kitendo na kwa nini alifanya hivyo, mtazamaji wangu? Unajua, mpaka leo hii Wakenya wengi, asilimia kubwa ya Wakenya wakiwemo viongozi wanamtaka Deputy Inspector General wa polisi Lagat aweze kuresign ama kusimamishwa kazi, lakini inaonekana mtazamaji wangu hata kutolewa kwa sababu hata Rais President amezungumza, lakini mpaka leo hatujaona Lagat akiwa ameweza kuondoka kwa ofisi, na yeye ndio mhusika mkuu kwa sababu yeye ndio ilisemekana kwamba ama Douglas Kanja alisema kwamba huyu kijana alikuwa ameandika story mbaya kumchafulia jina Deputy Inspector General, na ndio maana akaweza kukamatwa. Kwa hivyo Deputy Inspector General ndio mhusika mkubwa kwa kesi ya huyu kijana ambaye mwisho wa siku aliweza kupoteza maisha yake kwa kuweza kuuawa na kuweza kutupa, mtazamaji wangu. So sijui una maoni gani? Ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Usiende mbali, tarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.